Miezi mitatu michache iliyopita nyuma nilikuwa nimepitia changamoto, haikuwa kama vile ambavyo Watanzania walivyoipokea. Mimi nataka kuwahakikishia Watanzania kwamba niko sawa kiakili, kimwili na kila kitu. Na pia watu wengine walijua kwamba mimi nimekufa au bado nipo ndani ya ile changamoto. Nataka niwaambie mashabiki zangu kwamba Ebitoke mimi ambaye walikuwa wanamjua, ambaye walikuwa wamemzoea, niko salama, niko sawa kwenye kila kitu. Kiukweli changamoto niliyoipitia ilinifanya mpaka nikawa nimekata tamaa ya kufanya sanaa. Yaani ilinifanya kabisa nikatoka kwenye ramani ya sanaa kwa sababu ilikuwa ni changamoto kubwa sana ambapo haraka haraka nilivyotoka sikutamani sana kuendelea kufanya sanaa. Lakini napenda kuishukuru timu yangu, management yangu, Bwana Atibu hapo na Maisheli mume wangu hapa. Huyu ni mume wangu, amenioa, ashanitolea mali nyumbani. Hawa ni watu ambao walinitia moyo baada ya mimi kukata tamaa, ni watu ambao walinifariji, wakanisapoti na ndio watu ambao wapo wanaendelea kunisapoti. Kwa hiyo nawashukuru sana. Na